Patience Mboza Chome, assistant physiotherapist. Congratulations, madam. Danson Gorongo Makanga ni surgeon wetu, sijui kwa theater ama yuko. Assistant physiotherapist Immaculate Wakesho Mjomba. Yuko karibu. Tulipata challenges nyingi tulipoingia kwenye hii serikali. Tulikuta kwenye vitabu tuambiwa kuna pesa karibu milioni 400 na kitu. Ukienda kwenye account hata milioni 100 haifiki. Lakini wale ambao walikuwa wakitawala wanajidai wao ni maswahaba. Yaani hawana madhambi ya kufanya kitu. Wamefanya madhambi mingi na tunayajua. Juzi naona kwenye mtandao ati MCA mmoja anatuuliza sisi kuhusu huduma ya afya. Wao wamejenga hospitali, hizo dispensary hazina mfereji, hazina choo, hazina chochote, ni banda tu limejengwa kama alivyosema DG, for the sake of kujenga, hawakumaliza kazi. Sisi tuendeleze hiyo kazi sasa. We need to recruit nurses, we need to have those clinics registered ili wapate kit yao ya KEMSA, wapelekewe dawa na mambo kama hayo, na tunaendeleza mambo hayo. Turudi kwa yale yametuleta hapa. Tafadhalini, tumepata fursa hii kufanya kazi, na siku hizi kazi ya medical inalipwa vizuri after ile collective bargaining agreement. Please tujifanye kazi kwa kujitolea na tuwatumikie hawa watu, wananchi wetu. Hawa ndio mama zetu, ndio shangazi zetu, ni watoto wetu. Hakuna mtu anatoka outer space kuja kutibiwa hapa. Ni members of the community ambao sisi we part of this community. So let's do our best to serve them, to avoid controversies. Kila kitu ikiweko dialogue inaweza kuwa resolved. Whatever problem is afflicting you is also afflicting me, is afflicting people I love. Ni sisi sote. I know what it feels like to be a young person. You want to have a good life, you want to get married, you want to get ahead in life, and everybody does. And I know when people stand in your way, wanakufrustrate, how it feels also. So tukikaa tukizungumza, tutaelewana bila shaka. Lakini mazungumzo yawe ni mazungumzo ya heshima. Kuna barua hii imeandikwa hapa juzi, nimeletewa chief officer. Wanasema we demand that all the letters be revoked. What do you mean you demand all the letters be revoked? Kuna kazi inafanyika bila discipline. Ulipokuwa shule ilikuwa kunafanya mambo bila discipline. Au ukiwa nyumbani kwa mzazi wako ulikuwa unaenda bila discipline. Kila kesi inaenda on a case by case basis. Ikiwa kesi mtu kweli ameonewa, una withdraw. Lakini kama mtu amefanya makosa, let him carry his own cross. Msijidai ati solidarity na mwizi. Yeye anapoiba anakwenda kula peke yake, hakupi wewe. So ikiwa kuna grievances, case by case basis. You don't demand that all this must be withdrawn. That is very rude. Na italeta situation of intransigence and people have options. Kama vile the worker has options, the employer also has options. Na necessity is the mother of invention. Ukisukuma sana utakuja jua kama options ziko. Sawa sawa jamani. So tutumie lugha nzuri, tu dialogue, tusikizane na tutaelewana. Na kazi ita improve. All we want is kuongeza huduma ya afya ile standard. Na hapa hospitali pia mtu anaweza kaingia akatibiwa akapona akatoka. Lakini we want the whole customer experience. Tangu anapopokelewa reception, ile the first testing, ile ya temperature na blood pressure na sio anapohudumiwa mpaka anapotoka asikie raha. Sio ndio the whole customer experience, sio? Ama? So let's work on the whole experience. Toka mwanzo mgonjwa anapoingia mpaka anapotoka. Tusiwaudhi unnecessarily. They are our bosses, our wananchi. They're also our parents, our brothers and sisters, and we be proud as Kenyans that we are offering a world-class service. I think there's something to aspire to. Tusichukue kazi kama umekuja kazini ni punishment. Kwa nini niliamka leo mimi nataka nilale mpaka saa 4? There's duty, there's honor in working, sio? And there's pride in doing it right. Na tukiwa na attitude hiyo tutafanya kazi nzuri na Mungu atatubariki na tutaona wale ambao ni excellent, they will not remain where they are, they'll be promoted, they'll get scholarships, life gets better. Mungu si dhalimu. Atakuwa na atakuinua hali yako ya maisha. Lakini if you're giving minimum to wagonjwa wako, you're giving minimum to the employer, utabakia unaishi.
Hiyo na minimum tu and with a lot of frustration. So tumuogope ni Mungu, tufanye kazi hata kama mtu haoni, lakini Mungu anaona and tutabarikiwa. Basi kwa hayo machache nasema welcome to Lamu County Hospital and look forward to working with you. My doors are open kwenye ofisi yangu. Ukiona kitu yote mbaya, you come directly to me uniambie. Sawa sawa. Juzi nimelaumu, nazungumza na mtu ambaye alikuwa akifanya hapo hospitali. Wala sikutempt, wewe unafanya kazi yako na heshima, akuingize kwenye mambo machafu na uko huna fikra za kufanya mambo machafu. Sawa sawa jamani. Sasa mtu kama huyo akichukuliwa hatua, mtakuja nyinyi mwambie sign petition solidarity. Hiyo inakuhusu nini wewe? Wewe anakukula hiyo pesa ya wagonjwa? Anakupa? Why should you have solidarity with a thief or a corrupt person? So muwe na akili kichwani mwenu, msiwe excited haraka haraka ati solidarity, no. Hakuna mtu kwa hapa atakudhulumu, na tunaheshimu sana medical sector, na hii function ya health imekuwa devolved, lakini uwezo wa kuset mshahara bado kuna SRC. So Lamu iko na disadvantage. Watu wengi wana prefer kufanya kazi sehemu hizo ambao kuna manakumat na masinema na mani, sio? Na kuna malocum, sio? So we appreciate nyinyi mkijitolea kufanya huko. Unajua kuna an element of sacrifice and we respect that. We are never going to disrespect you because we know you are sacrificing to serve our people. So please know that you are respected and make use of that respect by approaching us. Ikiwa mtu anafanya kitu mbaya, tufanye mambo iwe mazuri. Na ikiwa muna any complaints, come directly to my office. I will deal with it. I promise, because hii ni mambo ya life and death. Sawa? Haya basi, kwa hayo nasema asanteni sana. I'm very pleased to have met all of you and I wish you success in your new jobs. Thank you very much.